Qur'an, wa atasimu bihablillahi jamia wala tafarraq, watu washikamane katika njia yake, katika mambo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhanahu. Basi katika mambo hayo ndio watu waungane pamoja, watu wawe kitu kimoja, watu wafanye mambo yao kwa pamoja, sio katika njia nyingine yoyote, ni katika njia yake la ilaha ila Allah. Na Allah akamwambia Bwana Mtume aseme, wa anna hadha siratu mustaqima fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraka bikum an sabilihi dhalikum wasakum bihi la'alakum tattakun. Anasema hii ndiyo njia yake Allah, fattabi'uhu, basi kila mmoja ana jukumu la kuifuata njia hiyo, wala tattabi'u subula, na sifate njia nyingine, fatafarraka bikum an sabilihi, zikaweka mbali na njia yake Allahu subhanahu wa subhanahu. Tena Allah anamalizia kukusema dhalikum wasakum bihi, huo ni wasia ambao sio kwa kutoka kwa binadamu kuja kwa binadamu, la, huo ni wasia ambao anaowasia Allah subhanahu wa subhanahu kuja kwa viumbe vyake, laalakum tattakun, na kutokamana na wasia huo wa kushikamana kuwa kitu kimoja, kuishika njia ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa subhanahu, laalakum tattakun, mja atapanda daraja yake, mja atasogea karibu, mja ucha Mungu utaongezeka kwa idhini yake, la ilaha illa Allah. Anasema kwa kushikamana, basi mja huo ucha Mungu unakuwa ni wenye kupanda na wenye kuongezeka. Kwa nitaomba kwa muda huu na wakati huu, kabla sijawakaribisha mashehe, sababu mashehe wamekwishafika tayari, nasi tunataka tustafidi kutoka kwao. Taomba mama zangu waliokuwa pembezoni waingie kati, nasema tunaungana na kuwa kitu kimoja kwa ajili yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhanahu. Na hii ndiyo sifa ya wale ambao watu saba ambao watakuwa kitu kimoja kwa ajili ya la ilaha ila Allah, lakini pia watapata kimvuli chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moja kati ya hayo anasema Bwana Mtume, rajulani tahaba fillah fajtama alayhi, ni wale ambao wameonyesha mapenzi yao wakapendana kwa ajili ya Allah, wakawa kitu kimoja kwa ajili ya Allah, wakaungana kwa ajili ya Allah, wakashikamana kwa ajili yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wameacha ya kwao yote, magomvi wameweka pembeni, lakini walipomtanguliza kipaumbele katika maisha yao, wakasema Mwenyezi Mungu ndiye wa kumpenda katika maisha yao, nasi tukapendana kwa ajili ya la ilaha ila Allah, na kutukamana kwa ajili yake Mwenyezi Mungu, tukaungana, tukashikamana, tukawa kitu kimoja kwa ajili yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.